Dakika 10 zimesalia kabla ya kusema bye bye kwa asubuhi ya leo, lakini tunaondokaje hivi hivi wakati bado hujamsikiliza sasa Shamim Mdee ambaye nimekuambia ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kwa umma na mawasiliano kutoka PSPTB. Ni baada ya kuifahamu PSPTB ni nini na ni majukumu gani wao wanayafanya na jinsi ambao wanafuatilia watu ambao wamesajiliwa pale kwao na kadhalika, wafanyakazi waliosajiliwa pale, wanachama tuwaite. Sasa Shamim, karibu sana kwenye Big City Breakfast.
Asante Barbara.
Karibu sana sana sana. Okay. So Shamim, nimekufahamu miaka kadhaa iliyopita kupitia hili hili kongamano. Ulipokuja kwa mara ya kwanza kuja kutuelezea kuhusiana na hili kongamano. Hili kongamano linaitwaje na mmelifanya kwa muda gani hadi sasa hivi?
Ile kongamano ni la 16. La 16.
16.
Ni kongamano la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi. Ni la 16 kwa sasa hivi.
Consistency moja amazing sana. Kwa sababu kila mwaka hivyo hivyo.
Kila mwaka na tunazidi kuenda vizuri zaidi.
Safi sana. Inaenda ikiboreshwa.
Kabisa.
Safi. Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Kwa mwaka huu inakuwaje? Because I think mara ya mwisho mlianza kubadilisha location.
Mwanzo tulibadilisha, lakini yamefuatana kama matano tujabadilisha kutokana na wingi wa watu, tunakosa venue.
Eh?
Kwa Tanzania inabidi sasa miundombinu ibadilike.
Acha.
Wataalamu ni wengi sana kama alivyozungumza Kaziza, na wengi wanapenda kushiriki kwenye mkutano wao.
Okay.
Sasa tunakuwa location mkitujengea Mjini FM eneo la kutosha watu 5,000 tunaweza tukashiriki.
Umeona eh? Itabidi tuyaongea, tuyajenge, ndio fursa zenyewe zinavyotokeaga. Ili kongamano huwa ni kuhusu nini exactly na huwa mnakutanisha kina nani
Hili kongamano kama nilivyosema ni la 16 la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi kwa mwaka huu, na miaka pia inavyoendelea ni la wataalamu wa ununuzi na ugavi.
kwa mwaka huu?
Tunaposema wataalamu wa ununuzi na ugavi ndio kama alivyozungumza mkurugenzi Amos, unavyozungumzia mnyororo wa ugavi ni zaidi ya maafisa ununuzi na ugavi.
Ndio.
Kwa hiyo kongamano hili linawakutanisha maafisa ununuzi na ugavi, linawakutanisha maafisa habari, linawakutanisha watunga sera wa nchi hii, linawakutanisha wakuu wa taasisi za private na public, linawakutanisha maafisa mipango, inakutanisha wanasheria, wakandarasi, wahandisi, maquantity surveyor.
Okay. Oh.
Kwa hiyo wote hili ni kongamano lao kwa sababu kwenye mnyororo ule wanahusika. Na tunalifanya tarehe 10 mpaka 12 tutakuwa AICC Arusha katika ukumbi ule wa Simba.
Ambao mnafanya lini exactly umesema tarehe?
Tarehe 10 mpaka tarehe 12.
Okay, so mimi yani mimi kama mwanahabari au tuseme mimi ni engineer katika ile listi uliyoitaja ya washirika au watu ambao wanakuja au kuhudhuria hili kongamano, mtu ana watafuta vipi ili aweze, kabla tujaongea kuhusu sponsors, mtu anawatafuta vipi wa kushiriki sasa yule wa kawaida?
Mtu akitaka kushiriki kwenye mkutano wetu, kwa sababu tumesema tunachukua watu wote wanaohusika kwenye mnyororo wa ugavi kama niliowataja na wengine hata wafanyabiashara.
Yes. Ndio.
Kwanza anaingia kwenye website yetu, ataandika
Okay.
www.registration.psptb.go.tz. Akibonyeza hiyo link itafunguka ile portfolio yetu. Ataona ule mkutano unaonyesha jinsi gani ajisajili. Na kujisajili pale patakuwa pana mwongozo kwamba wale waliosajiliwa na PSPTB ambao Bwana Amos Kaziza amewazungumzia, ambao tunawatambua wana ithibati yetu, wale wanalipa 600,000 ili waweze kushiriki.
Ah, okay. Okay.
Lakini wale ambao ni nje ya taaluma yetu au ni wanataaluma hiyo wamesomea ila hawajasajiliwa na PSPTB, wale wanalipa shilingi 750,000.
Ndio.
Lakini kuna wale wataalam watarajiwa ambao ni wanafunzi wanasomea fani hii lakini bado hawajaqualify kuwa wataalam, wale wanalipa 350,000 ili waweze kushiriki mkutano huu.
Yes.
Lakini sasa kuna wengine ambao Barbara, kama wewe na mheshimiwa hapa, mnakuwa mko busy ofisini, lakini mnatamani mshiriki kwa sababu mnajua mwishoni wakati mnataka ku upgrade kwenye usajili wenu, kupata promotion kazini, Amos ataangalia zile CPD hours, masaa mangapi mmeshiriki kwenye mkutano yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mtapata kwa njia ya Zoom online, tutawafanyia vile na nyinyi muweze kushiriki kupata ubobezi kutoka kwa watu waliobobea katika mkutano huu.
Ah. Okay.
Watalipa shilingi 400,000 tu.
Ah.
Lakini kuna ndugu zetu ambayo wanaishi Tanzania, sio wa Tanzania, au wanatoka nje ya nchi ya Tanzania, wanatamani, wale foreigners wanatamani kushiriki mkutano huu kwa sababu mkutano huu ni wa kimataifa.
Okay. Ndio.
Una nchi zaidi ya 7 ambazo zitashiriki za Afrika Mashariki, Magharibi na Kusini.
Okay.
Kwa hiyo wale watalipa shilingi milioni 1 ya Kitanzania ili waweze kushiriki mkutano huu.
Okay, ambao kama dola 500 fulani hivi yani hapo.
500, 400 na kitu hivi.
Okay.
Kwa sababu Tanzania sisi tuna base kwenye T-shilling, ndio maana tumetajia kabisa milioni 1 ili waweze kushiriki mkutano wetu huu.
Okay.
Na Barbara, mkutano huu kama nilivyosema ni watu wazito sana. Ni ngumu kukutana na watu wa namna hii, wa kaliba hii kwa sehemu pamoja.
Kwa pamoja.
Na mkutano wetu ni katika mikutano ambayo inakuwa na washiriki wengi sana.
Yes.
Kila mwaka kunakuwa na ongezeko. Mwaka jana tulikuwa tuna washiriki zaidi ya 2100. Na ukiangalia ukumbi ule wa Simba, kapasiti yake ni 1700. Kwa hiyo inabidi tutafute room nyingine kwa ajili ya kuaccommodate. Ndio maana nikasema PSPTB ni lidude likubwa na linaongozwa na watu ambao wako kwenye taaluma hii, watu waliobobea.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo katika uandaaji wetu ndio unakuwa kivutio kikubwa. Kwa hiyo value for money inaonekana. Mkutano wetu thamani yake kila mara inapatikana.
Sawa sawa.
Ndio kila mtu anatamani kuja kujifunza. Kwa sababu pale sisi hatuendi tu kuleta zile pepa, mawasilisho na kuondoka. Hapana. Tunaangalia, yani tunaendeleza ile kazi yetu ya capacity building, kujengea watu uwezo. Kama kila mwezi tunakuwa tuna semina mbili, tunazunguka nchi nzima.
Ndio.
Labda mwezi huu tunafanya Dar es Salaam labda na Kigoma, mwezi unaofuata labda Arusha na Kilimanjaro.
Okay.
Kwa mwaka mzima tuna ratiba ambayo iko kwenye website ya kutembelea mikoa yote kutoa mafunzo.
Ah. Okay.
Baada ya pale tunaona sasa December tunataka kurefresh.
Sawa sawa.
Sasa watu waje wakae pale wajadili kwa kina kwamba katika mwaka huu wakati nafanya majukumu yangu changamoto zipi nilipitia, na je, mwenzangu wa taasisi A baada ya kupitia aliyahandle vipi ili nisirudie lile kosa.
Ili unao usirudie lile kosa ya.
Kwa hiyo ndio platform ambayo tunakutanisha pale, tumewafundisha kwa mwaka mzima, tulikuwa tunapita mikoa mbalimbali. Leo hii tukutane wote pamoja, tujadili kwa kina changamoto tulizopitia, mafanikio tuliyopata na way forward katika taaluma yetu hii ya ununuzi na ugavi. Na kama kuna shida ambazo tunatamani serikali yetu sikivu itusaidie, ndio sehemu pale, kwa sababu tunakuwa na wale official viongozi wetu wako pale, wahusika kabisa wako pale, wanatusikia kutoka kwa wadau kwamba bodi inatuambia kila siku hivi, lakini wahusika wako hapa nao wamelileta kwa namna hii ili waweze kutusaidia.
Ehe. Sawa sawa, wahusika, stakeholders wahusika ya. Okay, kabla ya kwenda bado, sorry, kabla ya kwenda kwenye sponsors na benefits ambazo watazipata, activities ni zipi hasa katika hizi siku za kongamano? Ni nini ambacho mnafanya exactly? Kwa yule ambaye hajui kabisa, hajawahi kusikia kuhusu hili kongamano la PSPTB.
Activity zipo nyingi. Kwanza kuna mawasilisho ya hizi paper mbalimbali ambao kunakuwa kuna panel discussion, watu wanakaa pale wanajadiliana.
Okay.
Lakini kuachana na haya ambayo yanahusiana na mnyororo wa ugavi, kunakuwa kuna hizi soft skills kama watu wa matatizo ya afya ya akili, wana matatizo ya ini, ni sehemu pia tunakuta kuna experts wako pale kwa ajili ya kufundisha.
Okay.
Lakini pamoja na hapo kuna ile giving back to society, CSR. Pia tunafanya kwa mkoa wa Arusha, lazima tufanye vitu kama hivyo tukishirikiana na wadau wetu. Kwa hiyo tuna plani siku ya kwanza tutafanya hiki na hiki na hiki.
Sawa sawa.
Sitamani kuvizungumza hapa.
Kuna surprises zingine?
Yes, kwa watu wanaweza wakavisikia tukawa tumeharibu.
Siharibu.
Kwa hiyo mambo Barbara ni mengi, na mkutano wa sasa hivi ni wa tofauti kwa sababu sasa hivi tuko mwezi wa 9, lakini so far zaidi ya watu 500 wameshajisajili kushiriki kutoka bara, lakini kutoka visiwani tuna zaidi ya watu 100 ambao tayari na wao wanataka kushiriki mkutano huu.
Okay. Ndio tayari. Okay. Sema tu tatizo letu ni moja, huwa tunasubiria mpaka pale mwishoni mwishoni pale. Yaani ikifika tarehe 1 Disemba ndo simu zitaita sana. Yaani I don't know kwa nini tunafanyaga hivyo.
Na ndio maana tunawakumbusha kwamba ukumbi ule ni mdogo, japo kwa Tanzania ndio ukumbi mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo capacity yake ni watu 1500. Kwa hiyo first in first serve. Kwa hiyo wale ambao wanalipa mapema ndio watakaa kwenye ukumbi mkubwa wa Simba, Simba Hall.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini wale wengine tuna break up session. Kuna vyumba ambavyo maalum nao watakaa kule wapate facilitation. Lakini kwa nini Barbara usubirie? Raha ni kukaa pamoja.
Kabisa.
Ukikaa na wenzako pale mnajadili kwa pamoja kuliko kuangalia kwenye big screen.
Na networking inakuwa pia kubwa zaidi kwa sababu unakutana na watu wengi zaidi pale.
Na unaturahisishia sisi kwa sababu kwenye ile unayolipa tuna souvenir ambazo tunaandaa kwa ajili yao. Kuna vitendea kazi tunaandaa kwa ajili yao.
Okay.
Kwa hiyo sasa kama sofa labda tuna watu 2000 na swala la mchakato wa ununuzi, na sisi tunasimamia mchakato wa ununuzi, hatuwezi kununua vitu 3000 na wakati tuna watu 2000.
Surprises, surprises.
Wewe utakuja pale utakuta yani unakosa vitu vizuri ambavyo tunaandaa kwa ajili.
Sawa sawa. Kwa sababu ya kuchelewa. Haya, mimi kwa mfano kama Mjini FM kaamua okay, tungependa kuwa sponsors kwenye kongamano lenu.
La Disemba. Nafanyaje na benefits nalipaje na benefits gani nitapata au natoa wapi information zaidi kuhusiana na hili?
Mjini FM kama nataka kuwa labda ndo sponsor yetu, media partner, mnaweza tukawasiliana straight.
Yes.
Nitataja namba yangu ya simu, wengine wote pia wataweza kuipata.
Okay. Sawa.
Lakini pia kwenye website yetu tumeweka vigezo na masharti.
Okay. Okay.
Tuna category ya platinum, kuna silver, kuna bronze, kuna others ambao vitu mbalimbali wanavipata, ikiwemo kupata booth ya kuja unaangalia ukubwa wako, labda unataka 3 kwa 3, unataka 3 kwa 6 kwa ajili ya showcase products zako, bidhaa zako.
Okay. Ya kuweza kuonyesha bidhaa yangu au huduma yangu.
Yes.
Yes.
Pia tunakuwa tunachukua logo yako kwenye matangazo mbalimbali kama tumefika hapa Mjini FM, wale wadhamini kwa tunawataja.
Okay.
Lakini pia kumbuka kule kunakuwa na MC ambaye MC mwenyewe kimataifa huwa ndo mimi, lazima nikutangaze kila mara kwamba huyu ni mdau wetu.
Nitakoma.
Pamoja na hapo kuna kupewa dakika kuanzia 5 na kuendelea.
Sawa sawa.
Ndani ya watu zaidi ya 2000 unaeleza pale, unaonyesha bidhaa zako kwamba sisi tunadili na hiki na hiki na hiki, tunapatikana sehemu hii.
Aha, ya kujieleza pale.
Watu
Unaeleza profile yako, imagine kwa watu zaidi ya 2000.
na baada ya pale unapa business card na kuambia karibuni kwenye banda letu kwa ajili.
Sawa sawa.
Lakini pamoja na hayo unatambuliwa na mgeni rasmi kuanzia kwenye banda, atapita kule ndani atakusikiliza, na baada ya pale pia atakutunuku tuzo na cheti kwamba wewe ni mmoja ambao unasaidia kukuza uchumi wetu wa Tanzania.
Okay. Umetambulika.
Umetambulika.
Okay. Mimi nadhani ile namba tungeitaja.
Ili tuweze kuwasiliana kwa ajili ya udhamini na pia kama umekwama kwenye swala la kujisajili kwa ajili ya kushiriki mkutano wetu, tuwasiliane kwa 0784 33 27 49. Nitarudia namba kwa ajili ya kupata udhamini na benefits mbalimbali au maelezo zaidi ya haya ni 0784 33 27 49. Barbara, pia natamani kusema kwamba kwa waajiri, hawa watu wamekufanyia kazi kuanzia Januari mpaka Disemba. Ndio maana bodi yetu ya kitaaluma inaamua kuweka mkutano Disemba ili watu wapate pia muda wa kurefresh mind.
Sawa sawa.
Amefanya Januari mpaka Disemba. Basi tumia muda huo mwajiri kumotivate huyu mwajiriwa wako kwamba mtumishi wangu umenifanyia kazi nzuri kuanzia Januari, mlipie kiingilio hiki, hela hii aweze kushiriki, kutana na wenzake. Hata zile swala la stress, kukasirika, makasiriko kazini ni kukaa kwa muda mrefu, afanye networking.
Ni kweli.
Tukienda kule pia mambo ya procurement, uchumi wa Arusha na watu tukaukuze. Kwa hiyo waajiri, chonde chonde, motivate watu wenu, mmekaa nao muda mrefu ofisini, na pia hela nyingi sana.
Sawa sawa. Imekuingizia hela nyingi sana.
Alafu pia ukiangalia katika swala zima, mtu amekaa pale ametengeneza mazingira ambayo umekuwa unaeleweka, michakato, hujapata hati chafu, unakuja kukaguliwa, kazi zako zinaenda vizuri. Kwa nini na wewe usi appreciate utendaji wake?
Sawa sawa.
Akienda kule anarudi yuko mpya, amejifunza vingine kwa watu wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo
Kabisa, na anaweza hata akaleta hata biashara mpya.
exactly.
Sawa sawa. Hiyo tumekusoma vizuri. Sasa kwa dakika moja moja, Bwana Amos pamoja na Shamim, ningeomba mtoe ya kwenu ya mwisho sasa, dakika moja moja tu, manake muda umeenda.
Asante sana. Moja ni waombe waajiri wote nchini. PSPTB ni bodi ambayo iko wazi kwa kusimamia wataalamu. Kama kuna changamoto zozote za wataalamu, basi tunaomba zifikishwe kwenye bodi yetu. Lakini la pili, niendelee kuwaomba waajiri wanaotumia wataalamu wetu na wadau mbalimbali kama alivyosema Shamimu,
Ndio.
hem, tuwape fursa pia wataalamu wakajifunze yale ambayo yatajadilika kwenye mkutano huu.
Sawa sawa.
Theme ya mkutano kwa lugha ya kigeni inasema Building Professionals for Future Supply Chain Management, Leadership Skills and Innovation. Emu wawaruhusu wataalamu waje wafundishwe wanawezaje wakatumia leadership skills kwa ajili ya kufanya ununuzi wa kimkakati.
Sawa sawa.
Wanawezaje kufanya innovation kwa maana ya ubunifu kwa ajili ya kufanya ununuzi wa kimkakati. Focus ya nchi sasa ni kuwa na ununuzi wa kimkakati, tutumie ile zaidi ya 70% vizuri kabisa kimkakati. Kwa hiyo niwaombe sana waajiri wawaruhusu na walipe mapema. Kama tulivyosema, wakilipa mapema wana advantage zaidi.
Kulipa mapema.
Kwa hiyo walipie mapema Kwa wakati kabisa ili wasipate usumbufu.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo tutavitoa mapema kabisa kwa wale ambao watakaowahi kulipia.
Sawa sawa. Watakaowahi. Sawa, asante sana Bwana Amos.
Nashukuru.
Shamim?
Mimi kwa vile Amos amemaliza, ni bezi na wadhamini wangu.
Sawa sawa.
Niwaambie nawapenda sana, na hakuna taaluma au kongamano kubwa Tanzania kama hili la wataalamu wa ununuzi na ugavi. Na ni sehemu ambayo unakutana wale wataalamu ulitamani wa kuonyesha jinsi gani unaweza kupata mchakato huu katika tenda mbalimbali. Kwa hiyo na decision makers wote wanakuwepo ile day one. Hata kama uko busy CEO, umedhamini mkutano wetu, njoo siku ya ufunguzi, networking na wale watu.
Sawa sawa.
Baada ya pale wale wasaidizi wako wachi waendelee.
Sawa sawa.
Tuwakumbushe tu PSPTB, sisi ni watu wa viwango na tumejikita kwenye ubora, na MC wa kimataifa nipo kwa ajili ya kukusaidia. Usiogope swala la udhamini. Namba ya simu nimeitangaza, tuwasiliane ili tuweze kusaidiana, tushiriki.
Naomba itaje tena.
Hii platform ni kubwa sana. Nitasikitika kwa yule ambaye atakosa kuja kutangaza bidhaa zake. Kwa zaidi ya watu 2500 kwa pamoja, Barbara, unawapata wapi?
Usisubiri kusumuliwa.
Alafu ni watu wenyewe wale ambao ndo wanahusika katika mchakato wa ununuzi na ugavi.
Naomba namba tena ile.
Namba ni 0784 33 27 49.
Tena?
0784 33 27 49. Niwakumbushe tu, the one and only MC wa kimataifa, nitakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia shughuli yenu iende vizuri.
Ile Shamim bwana. Naomba na ile website mara ya mwisho.
Website yetu ni www.psptb.go.tz, lakini kwenda straight kwenye usajili ni www.registration.psptb.go.tz.
Asanteni sana jamani kwa kuja. Karibuni tena siku nyingine Mjini FM hapa sisi tupo.
Kwetu ni kwako.
Nimekwambia tena. Sawa, unataka kuchukua kazi yangu afu wewe Shamim. Shukrani sana Amos Kazinza, yeye ni mkurugenzi wa huduma.